Wale vijana wale muchunge sana. Mwanisikia vizuri? Hii mimi natoka Mombasa. Tena muchunge na mujirekebishe kauli zenu, msituletee njaa. Kama ni njaa pia sisi tuna njaa na tuna shida. Usije kuja kusikia ati President William Samoei Ruto amekuja ati ma Gen Z atakawaongea ukajitia kitumbo mbele mbele kwa sababu unajua maisha yako atapangwa. Sijui kama tuelewana. Hii sisi hatuna, nyinyi hata mkaenda mtakwenda kuongea na Samoei Ruto, lakini sisi hatuna kiongozi. Kama ni Ruto ataka kuongea na mavijana, aongee na mavijana Kenya yote, kama alivyozunguka akienda akitaka kura, si ni hivyo? Kama ni Ruto ataka kuongea na sisi, kama ni Ruto ataka kuongea na sisi, azunguke Kenya nzima, kila county, kila ward akiongea na vijana, lakini asituambia tu kuwa kuna viongozi wameletwa, tunataka kuongea na Samoei Ruto kwa sababu ya finance bill. Hatuna viongozi, na wale ambao mumeenda kuupokea huo mjadala, my friend, tutawasalimia. Sawa, tutawasalimia. Tunataka tuwaonyeshe kama sisi Gen Z ndo tuna nguvu. Nyinyi ni watu wangapi mmeenda huko? Nyinyi ni watu almost hamfiki hata 10, lakini hamwezi kututatiza hata mkawa 100, hamwezi peleka hoja zetu kwa rais. Hiyo ni kitu ya kwanza. Sijui kama mwanielewa. Kitu cha kwanza pale sijaona kiongozi wa Mombasa, sijaona kiongozi wa Kilifi, sijaona kiongozi wa Lamu, sijaona wa Kwale, sijaona wa Taita, yani wote wametoka wapi juu? Ushaona? So tusitake kutumiana vibaya ndugu zangu. Sote ni ma Gen Z na sote hii shida inatupata sisi. Haimpati Ruto wala ikupati wale kwenda kuonana na Ruto. Tuheshimiane upande mwingine na tuheshimiane. Maandamano yetu sisi ni amani, hoja yetu ni moja. Hatuna kiongozi tutakwenda kusema ati hoja zetu sisi uzipeleke who are you? Wewe ni nani? Hukumpigia Ruto kura peke yako. Kama ni Ruto taka kuongea na sisi, atutafute wenyewe kama alivyotaka kura, ama urongo? Lakini mambo makuja kutokea kia watu, hata matokea press hiyo hatutaki. Na this time ni Ruto must go. Tumechoka, mtatuua. Na uchungu kwanza, tulipoteza mtoto wa miaka 12. Mulisikia president kitu chenye alizungumza?
Hadi yangu kufa.
Mulisikia kile kitu chenye alizungumza? So hizi ndio vitu, hii ndio moja ya vitu ambavyo president wetu anafeli. Anatutia uchungu sisi kama mavijana. Ndani ya hii maandamano, tangu tumeanza maandamano tumepoteza Wakenya almost kama 200 na, lakini tunafichwa. Umeona?
Anachukuliaje?
Alafu sasa nini, rais ameweza kuwaalika pale vijana. Amesema ana mazungumzo na nyinyi mpaka akaweza kuweka matarehe pale kwenye X, yani Twitter. Je, mna maoni gani kuhusu?
Hizo hatutaki. Sisi kama vijana hatutaki. Yeah, tumekataa yani hiyo.
Aende nyumbani.
Hajatuandaa yani, ushaona? Wajua tusitake kulazimisha vitu ambavyo haviwezekani. Kitu hakiwezekani, acha kisiwezekane. Ushaona, kwa sababu itakuja kutuletea shida mahali kwengine kukubwa sana. Umeona sasa ameanza kuingiza mahali nguvu, ameanza kuletea mpaka wanajeshi, akaona kama no, we nothing fear my president. Let us tell you true story about this maandamano. Yaani hakuna kitu tunaogopa. Kama ni wanajeshi sisi ndo tunawalipa. Kama ni hawa ma-IP wanaua watoto wetu sisi ndo tunawalipa. Hicho kiti chenye umekalia sisi ndo tulikuweka hapo. Na nyinyi wabunge nyote mliovote yes, sisi ndo tuliweka hapo na sisi ndo tutawatoa katika mamlaka kabisa. Vijana power! Gen Z power! Maoni yetu sisi ni hayo peke yake, hatuna mengi. Na kama mwataka mengi tutataka tusikie wale viongozi wameonana na William Ruto. Sawa? Na nasikia kuwa na nina habari. Na nina habari. Na sisi maheroes wetu sisi tunajua ni wale waliofariki katika maandamano. Wale ndio walikuwa wanalilia.